Grayson, wengi mmezoea kama on TikTok natumia jina la J Voice. Yeah. Kwa mimi najihusisha na tasnia ya sanaa, nawasilisha ujumbe kwa hadhira kwa njia ya maigizo, na pia nafanya kazi ya kuimba, ni msanii wa kizazi kipya. Yeah. Ndio. Actually mimi nafanya kazi kwenye kampuni ndogo inayoitwa PB Film, ambao kwa kirefu chake PB Film maana yake ile P inaitwa Point B Behind, ambao sio maarufu sana, lakini imeanzishwa hivi karibuni. So mimi niko pale nafanya kazi pale kama kufikisha ujumbe kwa hadhira. Yeah. Swali zuri. Kila kitu ambacho ni kizuri hakikosi changamoto. Changamoto ipo, na ndio kama hivi msimu wa mvua, mvua nyingi sasa hivi magari shida, kwa hiyo inakuwa ni shida mtu kufika kuattend eneo la tukio kwa wakati. Lakini pia kazi nafanya na director wangu ambaye anaitwa Director Noel Alex, yeye ndio director katika hiyo na CEO wa hilo kundi la PB Official. Mimi ningependa tu kuachia ujumbe mmoja kwamba wasikate tamaa. Kila kitu kinawezekana, lakini pia kila kitu kinawezekana ukimshirikisha Mungu. Yeah. Mimi kufika mahali hapa mpaka sasa hivi na mashabiki TikTok na mashabiki YouTube, sio mimi tu, bali nyuma amesimama Mungu ndani yangu na ananiongoza kwa kila jambo. Lakini pia ameniongoza sana kipaji changu, talent yangu. Kwa hiyo hivyo jambo kubwa, wasikate tamaa kwenye kutimiza ndoto zao. One day yes, watafika, watafanikiwa. Yeah. Project iliyokuja hapo mbele ni project kubwa sana. Tumecheza na wasanii wengi, wengine wametoka Kenya. Ya movie inayokuja inaitwa Mgeni. Hivi soon mtaiona, tupo sasa hivi location area tunaishughulikia movie inaitwa Mgeni. Ni filamu nzuri sana. Humu ndani kuna uchawi, kuna visa, kuna ugomvi, kuna usaliti, kila aina ya lifestyle ya maisha humo utaikuta. Lengo letu ni kama nilivyosema mwanzo, kuelimisha jamii kupitia sanaa. Ya hivi karibuni itaachiliwa. Ya mwezi wa pili, kwenye mwezi wa pili February itakuwa tayari on YouTube na TikTok, sehemu zote za social media.